Mtakatifu Mungu wetu uishiye milele. Asante Bwana, maana umekuwa pamoja nasi tangia tumeanza ibada hii siku ya leo. Mfalme wa amani, tumeona wewe Bwana ukitawala katikati yetu.
Asante Mungu wa mbinguni, asante Mwokozi, asante kwa kuwa wewe ni Baba ambaye umetusaidia kuanzia asubuhi tulipoamka.
Mfalme wa amani, sifa na utukufu Bwana tunakurudishia Mungu wetu, unatosha. Asante Bwana, maana unaweza.
Mungu umetutia nguvu, tumeingia nyumbani mwako, tumekusifu, tumekuabudu, lakini Bwana umesema na mioyo yetu, umetutia moyo katika maneno yako Bwana, umetutia moyo kwa ajili ya maisha yetu ya wokovu, umetutia moyo kwa safari ya kwenda mbinguni.
Asante mfalme wa amani, maana unatosha. Lihimidiwe Bwana jina lako, lipewe sifa jina lako Mungu wetu, maana unaweza. Asante Bwana kwa yote unayotutendea. Asante mfalme wa amani kwa yote. Tumejifunza maneno yako matakatifu, tumejifunza neno lako mfalme wa amani.
Asante Bwana kwa ajili ya upendo wako. Asante Bwana kwa maana wewe umeachilia neema yako tena.
Tunakushukuru wewe Bwana, maana wewe unaweza, maana wewe Bwana unatosha, umetawala mwenyewe.
Tuliingia tukiwa tumepungukiwa Bwana, lakini hujatuacha, bali Mungu umetujaza tena.
Tunaamini ya kuwa Bwana umesema na mioyo yetu.
Mungu umetutia nguvu tena, umetupa uweza.
Asante Mtakatifu, maana unatupenda, maana Bwana unatupenda, maana Bwana unatutetea.
Asante Bwana, pokea sifa na utukufu, pokea sifa na heshima, maana vyote ni vyako Bwana.
Lihimidiwe Bwana jina lako katika jina la Yesu.
Si kwa akili zetu wala kwa nguvu zetu Bwana tumeweza kuyafanya haya, bali ni wewe Mungu uliyetenda, ni wewe Mungu uliyeachilia neema na uweza.
Onekana mwenyewe Bwana, hata tunapoendelea na vipindi vingine, tutetee, tupiganie, usituache Bwana, bali neema yako ikawe pamoja nasi tunapoondoka mahali hapa, ukatawale katikati yetu, ukatutangulie.
Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya ibada hii. Asante Bwana kwa ajili ya ibada hii. Asante kwa ajili ya neema hii Bwana ambayo umeachilia.
Tunakuhitaji wewe Bwana, katika jina la Yesu.
Pokea utukufu, pokea heshima, pokea sifa katika jina la Yesu.
Sifa na utukufu tunakurudishia Mungu wetu.
Asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja Bwana ambaye ulimpa neema na kibali kuweza kufika nyumbani mwako asubuhi ya leo.
Asante Bwana, maana unatosha. Asante mfalme wa amani, maana unaweza. Jina la Yesu.
Asante maana wewe Mungu umetujalia. Tunakuinua na kukutukuza Yesu. Pokea sifa na utukufu Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi wakati huu hebu muombe Mungu kwa ajili ya wiki inayoanza. Mungu akupe nguvu, akupe neema yake katika kuishi katika mapenzi yake, maana hatuwezi kwa akili zetu, hatuwezi sisi wenyewe tukatumia fahamu zetu katika kumpendeza Mungu. Tumwambie Mungu tuwezeshe tunapoondoka mahali hapa na wiki nzima hii yote, Bwana tutembee katika wewe, tufundishe namna ya kuyafanya mapenzi yako, tutembee katika neema yako.
Mtakatifu Mungu wetu,
Basi paza sauti yako Baba, katika jina la Yesu.
asante Bwana, maana unatosha. Tazama Bwana, muda na wakati kama huu tena tunapoenda kuomba kwa ajili ya ya kesho.
Mungu Mwenyezi, Mungu mwenye nguvu, wakati huu Bwana tunahitaji neema yako tena tunapokwenda kuanza wiki hii.
Bwana ukawe pamoja nasi, usituache Bwana, usituache mfalme wa amani, tutetee, tupiganie, tuongoze kila maeneo tunapoenda kukanyaga.
Bwana Yesu, tazama adui anasaga meno kwa ajili yetu. Oh, tunakuhitaji Bwana, maana hatuwezi peke yetu, hatuwezi bila wewe Bwana, hatuwezi bila wewe Bwana.
Bwana ukatutangulie kila maeneo, mfalme wa amani, katika jina la Yesu, ukatuongoze kila maeneo, tuongoze Bwana tunapotumia vyombo vya usafiri, watu wanaosafiri, Bwana ukatulinde, ukatutetee tunapoenda shuleni, Bwana ukatuongoze wanafunzi wote, mfalme wa amani, kuanzia siku ya kesho.
Tunahitaji neema yako Mungu, tutangulie kila mahali, tutangulie katika shughuli zetu, tangulie kwa ajili ya afya zetu Bwana. Tazama hata familia zetu zipo hapo, wengine wanazo changamoto. Bwana Yesu kaonekane, Bwana Yesu kajidhihirishe, Bwana Yesu kasimame mwenyewe.
Bwana usituache, tutetee Bwana kila mmoja mmoja, tuongoze Bwana kila maeneo tunapoenda ukatuongoze mfalme, ukatutetee afya zetu, ukaziimarishe tena.
Bwana tutetee, Mungu wa mbinguni, kila mahali tunapopita, tutetee Bwana, tutetee, tuondolee kila mitego ya adui katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa sababu hutatuacha wala kutupungukia hata tutakapokutana mahali hapa tena.
Tunahitaji Bwana neema yako ikawe pamoja nasi, usituache Mungu wetu, ukatutangulie, usituache Bwana, ukatupiganie kila maeneo, utulinde Bwana, utulinde na mabaya, utuepushie mabaya Bwana.
Mungu, asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja, maana Bwana utamtangulia katika familia yake, utamtangulia katika afya yake, utamlinda katika maisha yake yote. Bwana utamkingia na maadui katika jina la Yesu.
Tunahitaji ulinzi wako ukawe pamoja nasi, usituache mfalme wa amani.
Asante Bwana, maana utabariki wiki nzima, utatuongoza katika mambo yote, hata pale tunapohitaji kujifunza maneno yako tena, hata tukiwa peke yetu.
Asante Bwana.
Roho Mtakatifu, endelea kutuhudumia Bwana. Asante Mungu, maana wewe unatosha. Asante maana wewe unaweza. Ni katika jina la Yesu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu sana katika ibada hii ya leo ambayo umetuwezesha hata sasa wakati huu tunakaribia kufika mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Niendelee kusisitiza ibada zetu. Ibada zetu zinaanza kama Jumapili kuanzia saa 1 kamili tunaanza na maombi mpaka kuanzia saa 1 tunaanza na maombi hadi saa 1:30. Na baada ya hapo Tunaanza ibada rasmi kuanzia saa 1:30 hadi saa 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuzingatie huo muda na tuwe makini na huo muda. Kwa hiyo shughuli zetu tuzifanye mapema kama watendakazi, tukiwa shambani mwa Bwana, tuwe makini kama askari wa Bwana, tuwe makini ili kufanya mambo yote kuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi asubuhi ninapoamka mapema ninaanza kuleta vyombo. Kuna toroli liko nje hapo. Naleta vyombo na vifunga, nakimbia kwenda kuleta viti. Leo tulienda na Filipo. Kwa hiyo haleluya. Kwa hiyo nafanya hivyo. Kwa hiyo watendakazi wengine kama ni kufagia, kufanyaje, kila kitu kiende kwa wakati wake mapema mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tuwe makini kuwakaribisha wageni wanapokuwa wanaingia, tuwe makini kuwakaribisha. Sio mpaka mgeni anatafuta kiti. Kwa hiyo tuwe makini katika hilo ili Mungu aweze kutubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyosema pia kwa ajili ya jioni, tena kazi mtumishi wa Bwana yuko Naomi. Mungu akitupa kibali tutaenda mtaani tena kwa ajili ya kuhubiri Injili. Wangapi ambao tutakuwa pamoja? Haleluya. Kwa hiyo ukipata nafasi, Mungu akupe neema hiyo, tuingie mitaani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi tulikuwa mitaani, sokoni kule, moto uliwaka na watu walikuwa makini sana kusikia neno lake, katika kusikia neno la Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kama utakuwa tayari, Mungu akutie nguvu kuanzia ile saa 9:30, tutakapokuwa tumepata neema pia ya kupata ile speaker, ninaamini tutaipata kwa sababu wale watumishi wa Mungu wamesema wenyewe hawana shida na ile speaker kwa sababu ni kazi ya Mungu. Ingekuwa matumizi ya mtu binafsi wasingetoa, lakini kwa sababu ya kazi ya Mungu wako tayari kutoa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naendelea kusisitiza na ibada za Jumatano kuanzia saa 10 na ibada ya Ijumaa kuanzia saa 10. Tuwaalike watu mbalimbali, watu wajue mahali hapa ni mahali sahihi kabisa kuweza kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi funika macho yako, takwenda kumwomba Mungu wakati tunahitimisha ibada hii. Baba yetu na Mungu wetu ketie mahali pa juu palipoinuka, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye uzima, tunakubariki na kulinua jina lako Bwana katika ibada hii. Toka tumeanza mahali hapa, tumeona mkono wako Bwana, tumeona fadhili zako Mungu wa mbinguni, hata kupitia neno lako la uzima ambalo mtumishi wako askofu wetu ameenda kuliachilia juu yetu, neno la uzima Bwana likafae katikati ya maisha yetu, likatusaidie namna ya kusonga mbele, likatusaidie namna ya kusimama imara, namna ya kupingana na uovu, namna ya kupingana na kila mambo yasiyo kuwa na mapenzi yako Mungu. Tuwezeshe Mfalme, tupiganie, pigania familia zetu kwa neno lako la uzima, tuendelee kutafakari mapenzi yako zaidi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nguvu za giza zikashindwe, mapepo yakashindwe, ufalme wa giza ukashindwe katika jina la Yesu. Roho mbaya na kila ndoto zinazowasumbua watu usiku, kwa jina la Yesu tunazikomesha mara moja katika jina la Yesu. Baba, tunaalika uzima na nguvu zikatufunike katika maisha yetu katika wiki nzima kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Tuone mkono wako Mungu katufunike na kutuwezesha sawa sana mapenzi yako katika jina la Yesu. Roho za magonjwa tunazikanyaga, nguvu za giza tunazikanyaga, mapepo na majini tunayakanyaga katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa sababu utaenda kutuongoza na kututia nguvu katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana Yesu, haleluya. Amen, amen, amen. Mungu atubariki sana. Haleluya, haleluya. Basi niwalike wale wa sifa, tunapokwenda kumsifu Mungu tunatoka. Haleluya. Karibu sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbusha hapa na mtendakazi. Haleluya. Kanisa linawapenda sana wageni. Kabla ya kufika mwisho kabisa, tuwakaribishe wageni. Haleluya. Karibuni sana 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 wageni, na Mungu awabariki sana. Lakini pia tunafahamu huyu mama yetu yuko hapa nyumbani leo, kaona vema tuweze kuungana pamoja. Haleluya. Nafikiri tunamfahamu, labda karibu dada tu tusalimie, tukufahamu, itakuwa jambo la muhimu sana. Lakini tujue kama utaendelea kuwa karibu na utaendelea kuwa na sisi kwa Kwa muda wote ambao upo, itakuwa jambo la muhimu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Furaha Zebedayo. Leo nimeona vema kuja kuungana nanyi katika ibada hii takatifu.
Haleluya.
Namshukuru Mungu nimepata kitu, nimebarikiwa pia kwa ibada nzuri.
Kweli kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Amina. Mungu akubariki sana. Piga makofi kwa ajili ya dada yetu. Lakini pia mama, tuendelee kukukaribisha. Uwe huru kabisa, mahali hapa ni sahihi. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana kwa uwepo wako mahali hapa, na tunakuombea tuendelee. Tunawapenda watu wote. Haleluya. Lakini pia nitangaze kwamba kama umekuja ukiwa una shida yoyote unahitaji kuombewa, kuna jambo lolote ambalo linakutatiza, hii madhabahu ya Bwana iko wazi. Haleluya. Iko wazi kuweza kukusaidia wewe uweze kuwa huru. Haleluya. Basi nichukue fursa hii, kama unaumwa au una jambo lolote unahitaji tuombe pamoja, basi karibu tuweze kuomba pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama hakuna, basi niwaite wale wa sifa ili tuweze kuimba huku tunatoka. Lakini pia niseme kitu kwamba hii kazi ya Mungu bado inaendelea mahali hapa ya ujenzi kama mnavyoona. Haleluya. Tunahitaji kufunika hili sehemu yote. Hivyo tunahitaji sapota ya watu, tunahitaji watu wanaojitoa, hata kama una 200, una 1000, una shilingi ngapi, sisi tunaipokea. Haleluya. Tunaipokea. Tunahitaji pale kufunika pote hapa ili Mungu aweze kujitukuza katika kazi yake. Haleluya. Ni kazi njema kabisa, inafurahisha, ni kazi ambayo inamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo una mtu yeyote ambaye unaona kabisa anahitaji kusapoti hii kazi, basi sisi tunampokea hii kazi ya Mungu iweze kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Mungu awabariki sana.
Baba uheshimiwe sana, uyatendayo ni makuu sana. Baba uheshimiwe sana, uyatendayo ni makuu sana. Baba uheshimiwe sana, uyatendayo ni makuu sana. Baba uheshimiwe sana, uyatendayo ni makuu sana. Baba uheshimiwe sana, uyatendayo ni makuu sana. Baba uheshimiwe sana, uyatendayo ni makuu sana. Baba uheshimiwe sana, uyatendayo ni makuu sana. Baba uheshimiwe sana, uyatendayo ni makuu sana. Baba uheshimiwe sana, uyatendayo ni